Mzikia mwanangu kule Goba.
Eh, nishaikumbuka tayari.
Ehe, kwa hiyo kule sasa, kwa sababu ni nyumba kwanza ambayo ni nyumba kubwa, alafu ni nyumba ya kawaida ina uwani mkubwa, swala la msiba sehemu kama ile inaweza ikawa ni rahisi,
Okay.
tofauti na movement kibao tu anaona watu makumi wangapi wanaenda kwa mtu fulani waku, walinzi wenyewe wanakuwa wanashangaa kwa sababu hata kwa siku movement zikiwa nyingi lazima wakuulize, vipi, mbona kama kwako kuna kuja sana watu, kulikoni?
Mm.
Basi tukahamisha msiba pale, ikaja pale Costa ikawabeba raundi moja ri hivyo, tukawa tumeenea, msiba upo kule tena. Yule bibi kafariki.
Mm.
Sasa huyo ndo nakwambia mimi nahisi mkubwa wake, afu kumbuka mimi pale nimerudi na binti.
Mm.
Kwa hiyo bibi, ah, huyu ndo mjukuu wetu toka za siku nyingi, na kenyewe wakapendi, sikalikataa kubaki kwao, kakarudi na mimi mjini.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivyo hawapendi pendwi
Mm. Yaani yeyote ambaye yuko upande wako, yeyote ambaye yuko upande wako.
na yule sasa aha, ehe, apende sasa.
Mhm.
Na kale kameenda kusoma huko nje kidogo, kamerudi, basi kusema shikamoo kashasahau, kusalimia tena hawezi.
Mm. Mhm.
Kaja kitovu nje, mtoto ananing'inia kama tiara.
Mhm.
Ehe, anakwambia kama una D mbili huwezi kuelewa, na kama hujasoma Cuba huwezi ukaelewa hivyo vitu. Kamebadilika sasa, kashakuwa kajanja, kanasoma nje, yani nini, mambo ya social media, vizazi vya kina Paula tena, mambo yanapokuwa ni mengi.
Mm. Kame adapt culture zingine huko.
Sasa kuna kahali fulani hivi akapo, umeona.
Mm. Ule uswahili.
Kwa hiyo yani wananyoshea wanakanyoshea nyoshea vidole, kamekuwa kakubwa lelele nini, lakini sikanakula hela za baba yake.
Mm.
Babake kafanyika mboga, mnapendeza, mnasoma nje, mnasahau kabisa kama mama yenu muuaji. Yani wanaongea kabisa, kuna muda maneno unayasikia kabisa.
Mm.
Msiba pale umekuwa msiba, kaka zangu na wenyewe wamefika. Ni mwanaume alionioa. Sasa familia hapo silisha kuja kujua kabisa pale ndoa hamna, baba alisha kuja kujua kwamba pale ilikuwa maigizo.
Mm. Mm.
Yule ana mwanamke wake mwingine, na mwanamke wake baada ya kujifungua mtoto akafariki, bado alikuwa anajipa muda wa kupumzika bila kabla ya kubeba ujauzito mwingine, na wenyewe pale msibani wakawa wamefika. Sasa huyu nilokuwa nakwambia nahisi ni mkubwa wake na yule mama mkwe wangu mimi.
Mm.
Sasa yeye ndo anatoa maamuzi yani sisi tumekaa tunavyojua, tunajua mjini hapa msiba uwekwe muda mrefu.
Mm.
Mtu kafariki leo bwana, kama inawezekana kesho sisi kwenda kumalizana naye tunamalizana naye.
Mm.
Lakini huyu mkubwa sasa ndo anaonekana anawasiliana na kaka zake, baba zake huko. Sasa ifahamike kama mtu anazikwa au afanyeje, hazikwi. Unajua vitu vya hivyo.
Mm. Mm.
Basi mpaka hapo sasa watu wakawa wanafanya fanya vikao, wengine wao tunakuja huko huko, oh tunafanyaje, lakini naye anavyowaelezea anawaelezea kishari. Yaani unajua mimi nikitaka kukuelezea kitu cha kishari na kuelezea, oh Golden, unajua bwana yule rafiki yetu kafariki na sisi yule mwanamke wake yule sio, naanza kukupa wewe sumu kulingana na ile story ninavyokuhadisia.
Okay.
Kwa hata anapopiga simu anapiga simu, lakini yani kuna namna fulani hivi anaongea kama anawatia watu sumu.
Mm.
Basi nikamwambia vipi, kapita siku ya kwanza, kwa sababu alifariki siku ya Jumanne, ikapita Jumanne, Jumatano, Alhamisi, nikamwambia mama sasa msiba tu, kama hamna taarifa yoyote, mtu kashapumzika kapumzika, tusiendelee kumwacha akae mochwari ateseke, tufanye linalowezekana, kwa sababu hata binti yake alisema tufanye linalowezekana, kwa sababu hata binti yake yule hakika anaonekana huko Arusha haendagi, huko Manyara huko haendagi.
Mm. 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 Mm.
Ni watu ambao wamekulia huko huko huko. Sasa ndio kwa upande wa nani, wa baba yao, mama yao ndio huyo mtu wa Mwanza huko.
Okay.
Inaonekana huko hawaendagi, ni watu ambao walishaachanaga huko. Unajua wale watu wazima ambao unakuta walishaachanaga
Muda mrefu.
muda mrefu, lakini nafahamika fulani ni mke wa fulani. Vinakujaga kuletaga utata mmoja akifa,
Mhm.
unakuta mtu anafahamika ni mke wa fulani, hawezi akazikwa sehemu fulani,
Okay.
na ndugu anajua ndugu yetu sisi alishaachana na huyo mtu kitambo, ndugu yetu atazikwa nyumbani kwetu.
Mm.
Lakini ukiangalia hamna talaka, hamna nini,
Mm.
umeona?
Ndiyo.
Basi mambo yakawa kama vile walivyofikia pale mzozo bwana, oh, mashemeji wanataka maiti yao, wanasema huyu alikuwa mke wa kaka yetu, lazima azikwe huku.
Mm. Watu wagombania maiti sasa.
E, na wale ndugu zake na yule mwanamke anasema yule anataka wampeleke wapi? Wampeleke Mwanza.
Mm.
Yaani tena Mwanza unaambiwa kwamba hiyo Mwanza mimi nilivyokuwa najua hiyo Mwanza ya kumjulia Mwanza mjini, sio Mwanza mjini, ni Mwanza ndani ndani huko unaambiwa si Mwanza unatokea sehemu ukienda huko mbele huko unatokea sijui wapi Shinyanga sijui huko ndani ndani huko unaambiwa.
Mm.
Na wenyewe wanagombania. Mimi nikamwambia sasa, mimi si kidogo akili yangu kidogo nyingi. Nikamwambia mama, mambo ya kwenda kugombea maiti wapi? Wote mkose. Huyu azikwe mjini, azikwe manispaa.
Mhm.
Apelekwi kwa mme wake, apelekwi kwa ndugu zake.
Mm.
Azikwe hapa da, basi kaburi litakuwepo mama yangu. Ukija kama hivyo unakuja kumtembelea na wanaye ndo maisha yao washaanza kuhamishia huku.
Mm.
Na mwanaye wa kike mwenyewe ambaye ndo yupo naye na wa kiume wameridhia azikwe mjini. Hakuna anayetaka kwenda Arusha, hakuna anayetaka kwenda Mwanza.
Mm.
Basi sawa, haina shida kama hivyo. Haya, nyie fanyeni mtavyofanya, mie heri tu, haina tatizo. Haya sawa. Kwa hiyo hapo kitu cha kwenda kununua nini, jeneza, sanda, ehe, sehemu ya maziko sehemu gani, kaburi fatilieni watoto wa kiume, ehe, mavyakula vyakula msibani nini nini. Huku sasa si kwenda kuzikwa mtu kwenda kuzikwa na padri mpaka awe mtu wa kusali jumuiya sijui nini, wana vitu vyao wenyewe.
Mhm.
Uwe unafahamika, Wakristo hawataki umekufa kufa ueleweke, afu anataka huduma za kiroho, wanakwepa wakuelewi.
Mm. Mhm.
Anakuja pale kuhubiri.
Ndiyo.
Kuhubiri, unajua kuhubiri eh?
Ya kuhubiri ya.
Yaani utapewa katekista au si mtu gani kwa ajili ya kuja kuhubiri kwenye ule msiba, kukumbusha watu habari ya ufufuko na kifo.
Mm.
Basi tukafanyika taratibu, ule mtu akapatikana pale.
Mm.
Ehe, mazishi lini, waliokuja pale misibani, siku ya kwenda kuzika ikafika, msiba msiba, sare ziko wapi? Haraka haraka mtu akazikwe.
Mm.
Basi shughuli ya kwenda kuchukua mwili ikafanyika vizuri ile siku. Sasa ratiba ilianza mapema kwa sababu mazishi yanafanyika saa 8 saa 9 makaburini.
Mm.
Kuaga mwili watu waliagia pale pale hospitalini Muhimbili.
Mm.
Wameaga pale, hakuna kilichotokea chochote. Wamerudi nyumbani, oh, waliokuwepo wajamuaga nyumbani waje wamuage. Lakini pia kumbuka, ndugu zake wengi ni marafiki, lakini ndugu zake wengi wako Mwanza na wapi
Mm.
na huko Arusha.
Mhm.
Tumefika pale watu tumeenda tumezika vizuri, tumemaliza. Tunajua kaburi la Kikristo linavyofanywa, linawekwa mashada, linawekwa mishumaa, linawekwa msalaba,
Mm.
si unaelewa?
Mm.
Sasa lile kaburi limefanywa vile kila kitu, asubuhi uwaga watu mnaenda mnatakiwa pale mkafanye ibada.
Mm.
Yaani mkizika mtu kama leo, kesho zinatakiwa mumsalie siku 3.
Mm.
Aha. Hata ile kaburi si imekuwa inapandishwa kabisa hivi na kupina kama kilima, maua, mishumaa, nini, kaburi linakuwa limejazwa jazwa mambo mengi.
Mm.
Ile asubuhi tunavyoenda kumsalia watu wa familia, sasa tunatakiwa tuende pale kaburini kusoma yale mafungu, mafungu ya Salamu Maria,
Mm. Mm.
sala ya kuonewa huruma, huruma ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Mm.
Tumefika pale kaburi limedidimia, halipo, limedidimia na maua yake ni kama limeingia ndani. Yaani hicho kitu waga kinatokea kama mvua kubwa ikinyesha baada ya kuzika mtu.
Yani limedidimia, yani limetengeneza shimo lingine.
Ehe, yani linadidimia linaingia ndani.
I see.
Yaani kaburi linaingia, umeona kaburi lile lilivyo, linaingia ndani kiasi kwamba
Mm.
shimo lile la kaburi unaliona lile kabisa, unalichungulia lile, yani ule udongo unaingia ndani.
Okay.
Sasa kwa kiwango kile cha udongo ulivyoingia ndani, sio kawaida, ni kama lilichimbuliwa alafu likazikwa na maua.
Mm.
Sio unanielewa?
Ndiyo.
Yaani kiasi kwamba ule udongo hata kama lingedidimia mita kadhaa, pia ni kimita kidogo au visentimita tu kadhaa, ungeona ile kaburi limeingia kidogo ndani.
Mm. Ile
Lakini lile limedidimia kiasi kwamba yani udongo mwingi haupo kwenye lile kaburi, udongo uliowekwa wote, si unajua udongo kwa kaburi lina tu udongo mwingi.
Mm. Mm.
Ule udongo huwezi ukawa umejishindilia umejiminya ukabaki kidogo vile, unless otherwise ingekuwa imenyesha mvua kubwa sana.